Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend na kupasua vichwa vya mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na sakata la kufungiwa usajili, ambapo ifahamike tulishuhudia siku ya jana shirikisho la mpira wa miguu tuliona duniani FIFA, vile vile bila kusahau shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF waliweza kutoa tamko kuhusiana na klabu ya soka ya Simba baada ya kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Ramazan Kichuya, ambapo aliweza kumsajili akiwa ndani ya mkataba na klabu yake ya zamani ya kule Misri, ambapo ni moja kati ya klabu ambayo mchezaji huyo alikuwa akiitumikia, lakini kwa upande mwingine alikuwa bado hajamaliza mkataba na aliweza kujiunga na mabingwa wa nchi, ambapo klabu hiyo inafahamika kwa jina la Falcon FC. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, ambapo dirisha hiyo lilikuwa katika miezi iliyopita hapo nyuma, waliweza kumsajili Shiza Ramazani Kichuya, na ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa tunaona waliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Namungo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji huyu hakumaliza mkataba katika klabu yake ya Falcon ya kule Misri. Hapo awali alikuwa akiitumikia Simba, kisha baada ya kuonyesha kiwango safi aliweza kujiunga na Falcon FC ya kule Misri. Sasa mchezaji huyu tuliona aliweza kutimka na shirikisho la soka duniani limemfungia mchezaji huyu wa zamani wa Simba Sports Club kuto kujihusisha na soka kwa miezi 6 baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba bila ruhusa kutoka katika klabu yake ama mabosi wake wa zamani wa Falcon ya kule Misri, ambapo aliondoka bila kupata ruhusa kwa kiongozi yoyote yule. Unavyoambiwa klabu ya Falcon imemshtaki Kichuya FIFA baada ya kuondoka bila kufuata taratibu za uhamisho. Kichuya tayari ameshaichezea klabu mbili, ambapo tumeona ameweza kuichezea klabu ya soka ya Simba na vile vile kwa sasa tumemwona ameweza kuitumikia klabu ya Namungo kwa mkopo baada ya Simba kumtoa kwa mkopo. Sasa klabu ya Simba vile vile baada ya kumsajili Shiza Ramazani Kichuya bila kutoka kupata taarifa zozote zile kutoka katika klabu yake ya zamani, wao wenyewe wameweza kukumbana na panga zito, wameweza kukumbana na adhabu nzito kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Wameweza kupigwa faini ya dola za Kimarekani, waweza kupigwa faini ya dola za Kimarekani 130,000, sawa sawa na shilingi milioni 300 za Kitanzania, ambapo hela hizo Simba wanabidi wazilipe katika shirikisho la mpira hiyo kama faini kumsajili mchezaji Shiza Ramazani Kichuya akiwa katika mkataba wake na klabu yake ya Falcon ya kule Misri. Vile vile Simba kama watashindwa kulipa hiyo faini, basi watalazimika kuto kufanya usajili kwa muda wa miaka 3, yani watafungiwa kufanya usajili kwa muda wa miaka 3 kwa sababu wameweza kufanya usajili pasipo kufuata zile protocol, ambapo itakiwa waende kuongea na timu ya soka ya Falcon ya kule Misri ili waweze kuconfirm kuhusiana na kumsajili mchezaji huyo na sio kumchukua kiolela, kwa sababu alikuwa ndani ya mkataba na klabu ya Falcon na sio kumchukua tu bila kupata taarifa zozote zile kutoka katika klabu hiyo. Sasa Simba wameweza kukutana na rungu hilo, lakini kwa upande wa mchezaji Shiza Ramazani Kichuya kwa upande wake ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na soka kwa muda wa miezi 6, na Simba Sports Club wao wameweza kukumbana na adhabu ya kuto kufanya usajili kama hawatolipa fidia shilingi milioni 300 za Kitanzania, ambapo sasa na dola za Kimarekani dola 130,000. Wapo Simba tu watashindwa kulipa faini hiyo, basi italazimika kuto kufanya usajili kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo Simba huenda muda wote tukashuhudia kwa muda huu wakalipa hizo hela, kwa sababu Simba ukiangalia Simba ni klabu kubwa kwa upande wa fedha, tunaamini milioni 300 ni kitu kidogo kwa Simba Sports Club kutokana na issue walioifanya, basi huenda wao wakatoa majibu kuhusiana na sakata hilo. Lakini kwa upande mwingine, kwa story iliyopo kuhusiana na Simba ni kuhusiana na issue ya kulipa fidia hiyo. Kama wakishindwa, basi watafungiwa kufanya usajili kwa muda wa miaka 3. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi issue ya Simba kumsajili Kichuya akiwa ndani ya mkataba na klabu yake ya Misri Falcon, na tunao wameweza kukutana na rungu zito hili. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi vilabu vya Tanzania hususan vile vinavyosajili wachezaji wakiwa ndani ya mikataba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.